Ibada katika kanisa hili la KKKT ushirika huu wa Azania Front inakwenda kufikia tamati, na sasa mwili unakwenda kutolewa hapa kwenye kanisa hili na kuelekea kwenye hospitali kuu ya jeshi Lugalo, tayari kuhifadhiwa, na ambapo kesho kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa ni kwamba mwili huu utasafirishwa kwa ndege maalum hadi kule jijini Arusha na kuendelea na safari hadi Monduli ambako mwili wa mpendwa wetu hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utapumzishwa katika nyumba yake ya milele mnamo tarehe 17 siku ya Jumamosi.
Wazee wa kanisa mnaweza kusaidia kubeba mashada wakati maafisa wanaobeba mwili.
Na Idara ya Habari Maelezo kupitia ofisi ya msemaji mkuu wa serikali chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari itakuletea kila tukio na kila hatua ya taratibu zote hadi pale mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa utakapopumzishwa kwa nyumba yake ya milele. Na endelea kuwa pamoja nasi kuanzia sasa na mpaka pale matangazo haya yatakapokwenda kuyahitimisha. Naam, hao ni maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakichukua mwili huu wa hayati Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari kabisa kuingiza kwenye gari maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kubeba viongozi wanapokuwa wamepoteza maisha. Na ikumbuke kuwa mwili huu utahifadhiwa kwenye nyumba ya milele pale Monduli mkoani Arusha kwa taratibu zote za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na ikumbuke kuwa hayati Edward Ngoyai Lowassa ni mwenyeji wa pale Monduli mkoani Arusha.
Mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe.
Naam, hiyo ni familia ya Mheshimiwa Edward Lowassa ikitoka ndani ya kanisa hili la KKKT hapa jijini Dar es Salaam, ushirika huu wa Azania Front uliopo karibu kabisa na bahari ya Hindi. Na huyo ni askofu mkuu wa KKKT, namuona kiagana waumini waliofika hapa na viongozi mbalimbali wa serikali waliokuja kutoa heshima zao na kushiriki kwenye ibada hii. Na mwili ndio huo unatoka nje ya kanisa, na ukiwa umebebwa na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambao ndio wenye jukumu la kubeba mwili huo hadi kwenye gari maalum ambalo limeandaliwa na kupeleka kule kuhifadhi kwenye hospitali kuu ya jeshi Lugalo hadi hapo tena kesho utakapobebwa kwa ndege maalum kuelekea kule Monduli mkoani Arusha. Na tumekuwa hapa tangu majira ya saa 3 asubuhi kwa kuwaletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa kwenye kanisa hili la KKKT usharika wa Azania Front.
Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha matangazo haya kutoka hapa kwenye kanisa hili la KKKT usharika wa Azania Front. Kwa niaba ya wote walioshirikiana pamoja nami, mimi ni John Chata, asante na muwe na wakati mwema.